La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 28 Disemba katika oktava ya Noeli. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya 5 hadi sura ya pili aya 2. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya pili aya 13 hadi ya 18. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya pili aya 13 hadi ya 18. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, Ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya watoto watakatifu mashahidi. Watoto hawa waliuawa kwa amri ya mfalme wa wakati huo aliyeitwa Herode. Sababu ikiwa kwamba mamajusi walimpa taarifa za kuzaliwa mfalme katika kijiji cha Bethlehemu, na kwa kuwa yeye ndiye mfalme aliyekuwa anatawala wakati huo, basi aliona kwamba mtoto huyo atakayezaliwa atakuwa na tishio katika ufalme wake na angeweza hata kumchukulia ufalme wake wa Yudea. Kutokana na hilo, aliamuru watoto wote wenye umri kati ya miaka miwili waweze kuuawa kikatili sana. Pendwa msikilizaji, tukirudi nyuma kidogo kuangalia kabla ya amri ya mfalme Herode kuamuru watoto wote wauawe, tutagundua kwamba mamajusi ndio wa kwanza kufika kwake ili kumuuliza njia ya kwenda kwa mtoto mfalme aliyezaliwa, ikiwa ni kwa sababu mamajusi walikuwa hawaifahamu bado njia ya kufika katika kijiji alichozaliwa mtoto mfalme. Hivyo basi walielekezwa njia ya kufika huko, na kwa kuwa mfalme Herode naye alikuwa hafahamu bado kuwa kuna mtoto mfalme aliyezaliwa, aliomba wakifika huko wampe habari za mahali alipo ili naye aende kumtukuza. Lakini kwa kuwa mamajusi walionywa katika ndoto wasimrudie Herode, ndipo mfalme alipogundua kuwa wamemwadaa, na kilichofuata ndiyo akatoa amri ya kuuawa kwa watoto wote wenye umri kati ya miaka miwili. Wapendwa katika Kristo, pengine tujaribu kutazama mazingira ya Yosefu, baba mlishi wa Kristo, pamoja na mama na mtoto.
Ni katika ndoto malaika anamtokea Yosefu na kumwambia amchukue mtoto pamoja na mama yake, kisha kwenda katika nchi ya Misri kujificha na akae huko mpaka atakavyoambiwa tena kurudi. Tukumbuke hii ni mara ya pili malaika kumtokea Yosefu. Kwa mara ya kwanza alimtokea na kumpasha habari kuwa Bikira Maria mchumba wake amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na mtoto atakayezaliwa atamwita Yesu kwa kuwa ni mkombozi. Na sasa hii ni mara ya pili malaika anamtokea na kumpa habari za kukimbia na mtoto Yesu kuelekea Misri. Yosefu baba mlishi wa Yesu anaanza safari mara moja kama alivyoambiwa ndotoni, na wanaanza safari usiku huo huo umbali wa maili 75 kutoka Betlehemu mpaka Misri kwa ajili ya kuukwepa mkono wa Herode. Wapendwa katika Kristo, tunaweza tukalinganisha tukio hili la mtoto Yesu kwenda Misri kutafuta hifadhi na tukio la familia ya Yakobo kukimbilia Misri kutafuta chakula kwa ajili ya uzima wao. Ni kama matukio haya mawili yanafanana na yalitabiriwa na manabii wawili, yaani Hosea sura ya 2 aya 15 na Yeremia sura ya 43 hadi 44. Kuwa Misri ilikuwa sehemu ya wana wa Israeli kupata unafuu na kitulizo katika maisha yao. Ndugu mpendwa, tukio hili pia linakamilisha mpango wa Mungu kupitia utabiri wa Nabii Hosea sura ya 11 aya ya kwanza kwamba ni kutoka Misri nilimwita mwanangu kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli na ulimwengu mzima. Ndugu wapendwa katika Kristo, baada ya haya embu turudi kwenye mpango wa Herode alipogundua kuwa mamajusi walimwadaa. Herode baada ya kugundua hivyo ndipo akaamua kutekeleza mpango wake wa kikatili na wa kishetani wa kuamua kuwaua watoto wote wenye umri wa miaka 2 kushuka chini, kwani alijua kuwa huo ndio umri sahihi kulingana na maelezo ya mamajusi walivyomwambia. Herode hakusita hata kumwaga damu ya watoto wake mwenyewe ili kulinda madaraka na ufalme wake usije ukapotea au kwenda kwa mtu mwingine, bila kugundua kuwa ufalme wa Yesu Kristo sio wa mali au wa vitu vya ulimwengu huu, bali ni wa mioyo na nafsi za watu. Kilio na maombolezo kinatanda katika kijiji cha Bethlehem pamoja na viunga vyake, kwa sababu watoto wao wapendwa wa kiume wameuawa kinyama na kikatili na wanajeshi wa Herode kutokana na mpango wake wa uovu na uroho wa madaraka aliyokuwa nao. Hakuna wa kuwanyamazisha watu hawa, wanalia na hakuna wa kuwafuta machozi. Hawajui ni nani wa kumwelezea shida yao. Serikali waliokuwa nayo, waliokuwa wanaitegemea inawatendea unyama usioelezeka licha ya kuwa hawana kosa lolote. Ni huzuni isiyoelezeka kwa wakina mama na watu wote sehemu ile. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, pengine katika maisha yetu tumeshawahi kuona au kuwa kama Herode, labda ni katika uchu wa madaraka tumejikuta tunawatesa wengine walio chini yetu. Labda pengine tumejikuta tukienda hata kwa waganga wa kienyeji ili kulinda madaraka na kazi tulizonazo. Labda pengine tumejikuta tukiomba rushwa ya ngono kwa watu, hasa kwa wanawake, ili tuweze kuwasaidia wapate kazi na kupandishwa vyeo makazini mwetu. Labda pengine tumejikuta tukiwabaka na kuwalawiti watoto wadogo na wachanga ili pengine tukizi haja za miili yetu, na hata pengine kukizi masharti ya waganga wa kienyeji wanayotupa. Embu tujiulize, ni machozi ya watoto wangapi yanayotulilia kutokana na ukatili tuliowatendea mimi na wewe? Yaweza kuwa matendo au kwa kunyamaza kimya na kuwatetea wale waliofanya jambo hilo. Wapendwa ndugu zangu, ni wakati wa kupaza sauti na kupiga kelele kwa ukatili na unyama wanaofanyiwa watoto wetu. Tusikae kimya, kwani madhara yake ni makubwa sana kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.